Laptop ya shule zilikuja. Zilikuja. Ile barabara ya lami kilomita 10,000 zilikuja. Zilikuja. Siku hizi wanakimbia, wanakuja ati wanazindua barabara, ati ujenzi ya barabara. Na hizi mabarabara ambayo wanazindua ujenzi haziko katika bajeti. Pesa hakuna hata ndururu. Juzi Ruto anakuja kuzindua barabara. Wamekosa ile. Sasa wangekuwa wanafungua barabara ambayo imeshatengenezwa, sio kuzindua kuanza kazi. Wanaleta matrakta hapo, saa ile wanatoka trakta inatolewa, sio? Maanake hakuna pesa kwa hiyo ni mpango ya pesa. Sawa sawa. Sasa wanatafuta kitu yoyote ya kuzindua. Hata ukiwalika yeye Ruto aje kwa nyumba yako azindue choo ndani ya nyumba yako, atakuja. Waliko hao akuje afungue choo. Semekane hii choo ya nyumba ya Wanjala ilifunguliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Wanafikiri waliahidi vijana kazi. Kazi mmeona vijana? Mmeona kazi? Na kina mama mmeona? Imeonekana. Waliahidi ati gharama ya pesa ya maisha itakuja chini. Gharama imerudi chini. Imerudi chini. Walisema watafufusha pan paper Webuye. Sasa pan paper imebadilika, imekuwa rai paper. Hiyo pan paper thamani yake ukichukua mitambo, ukichukua shamba, ukichukua majengo hapo, manyumba kule Nairobi ni zaidi ya shilingi bilioni 10. Lakini wamechukua kwa shilingi milioni 900,000. Na hiyo rai na wao ni mashirika.